Karibu sana katika chaneli ya Longa Media ambayo inasema kwa uzuri na ubaya. Na leo tunaleta makala mengine maalum kabisa. Tunakurudisha nyuma kidogo pale mwezi wa 8 shughuli za uchaguzi pale kulionekana mwanamume mmoja ambaye anaitwa Joram Kimani. Alikuwa amebeba mtoto wake kwenye jacket na tena anaendesha pikipiki. Kwa hivyo Joram ameweza kusambaa kwa mitandao, si tuko, si wapi, kila mahali. Kwa hivyo nimeweza kutafuta yule afisa wa polisi. Nasema nani? Afisa wa polisi amekubali kuzungumza na sisi, atuambie ilikuwaje akamuona Joram Kimani. Najua tunaogopa sana afisa.
Msijali, mimi ni mtu wa kawaida, ndugu yangu, sisi ni watu wa kawaida.
Ndio, kwa majina yako sasa wewe unaitwa nani?
Na kwa majina anaitwa Rapson Aluga, huyo ndo majina yangu najulikana nayo.
Rapson, unafanya nini? Unajishughulisha nini katika maisha?
Venye tu umeniintroduce ni hivyo.
Najua lazima mwenyewe usisitize sasa.
Yeah, apart from hiyo, mi bado ni mtu, mimi bado ni content creator tu. Na hiyo nafanyanga kama side hustle.
Tukienda direct to the matter. Kwamba wewe ndio uliweza kuipost ile video, si ndio?
Yeah, mimi ndo niliweza kupost hiyo video ya Joram Kimani.
Joram Kimani. Ilikuwaje ukamwona Joram Kimani?
Joram Kimani ilikuwa nimemuona, okay, kuna nini? After election ilikuwa tarehe 8.
Ndio.
Tarehe 9 mwezi wa 8.
Ndio.
So Kimani kuna alikuwa amefanyiwa interview na madam fulani anaitwa Wagatai.
Wangatai.
Ya Wagatai. So niliona hiyo interview ilikuwa tu, unajua nini, TikTok inakuanga ni streaming live. So streaming nikawatch hiyo video, pita pita zangu nikaona video hapo hivyo wenye alikuwa anafanyia na madam, lakini hata siku bother, nikaona tu maybe and then mimi nikapita tu hivyo shughuli zangu.
Streaming tu kwa pita pita zako tu. Ndio.
So hata ikakuwa tu ikalala hivyo, ikakuwa tu hivyo. So after 2-3 days nikakutana na huyo jamaa, tulikuwa kwa pilika pilika zetu tu za kazi.
Ndio. Ulikutana na yeye wapi?
Kwa pilika ilikuwa zaidi kwa Kayole.
Uko Kayole.
Kayole. Pilika pilika zetu tu za kazi, tulikuwa tuko hapo kwa gari na officers wenzangu.
Ndio.
Tulikuwa kwa hiyo, unajua ilikuwa mambo bado na election, lakini ilikuwa tarehe 12 Friday.
Sasa nataka kuelezea vizuri.
Tarehe 12 Friday.
Ulimuona vipi? Mlikuwa kwa gari, mlikuwa kwa miguu, ulimuonaje?
Hapana,
Ilikuwaje kwa muona?
tulikuwa kwa gari. Tulikuwa kwa gari.
Ndio.
Vile tuliona huyo jamaa, mimi nilimspot nikaona, ai, nikakumbuka vividly nikasema huyu si ni yule jamaa niliona video yake, niliona video yake inaenda kwa nini. So nikaambia wenye tulikuwa nao, na tukasimamisha gari.
Ndio. Ndio.
Tukasimamisha gari, huyo jamaa akakuja na akasimamisha motorbike yake kitu kama 1-3 meters kutoka kwa gari yetu, nyuma 3 meters.
Oh.
So after that akafungua hivi, nikaona mtu akafungua hapa, nikaona mtoto.
Hata naona hiyo video kabisa inaonyesha kabisa kama akifungua hapa hivi.
Akafungua hapa, nikaona mtoto. So vile niliona mtoto, officers wengine wakaanza kushangaa, nikamwambia hapana, huyu ni jamaa fulani ana trend tu kwa social media, niliona alikuwa ana trend kwa social media na bebe sijui.
Ndio.
So after hapo tukataka kuinquire tujue more. Akaanza kutuambia bibi yake alimwacha sijui nini, akaanza tu kutuambia hivyo.
Sasa nipeleke mdogo mdogo. Baada ya kusimamisha gari, mkaenda penye yeye yako, akaanza kuelezea hadithi yake, si ndio?
Akaanza kutueleza hadithi yake.
Ndivyo tu sasa tusimulie tena vile alikuwa anaelezea pale.
So akaanza kutuambia sijui aliacha na bibi yake sijui nini.
Ndio.
So sisi ile sympathy, unajua sisi kama sisi tulikuwa pale kama young fathers, mtu kama mimi young father, unaona.
Ndio.
Tukaona yenyewe, unaona ile venye unaweza hurumia mwanaume mwenzako mambo anapitia.
Ndio. Ndio.
Tukahurumia tuliko ile huruma tu ile, nikachukua ile box yenye mliona nikimpea pale kwa video.
Unajua kwa vile inaonekana box ikipeana pale.
Ile video nikimpea box, alafu tena ukakuja hapa officers wakachanga changa.
Na nilisikia kwamba video ukisikia kwa sauti pale unaitwa Rapson, Rapson shika shika. Mlikuwa mnampea nini pale?
Kuna hiyo box tulimpea iko tu na vitu mwenyewe hata anajua ni nini iko ndani. Alafu ni vyakula tu, alafu tukachanga changa hapo pesa kwa officers wenye walikuwa pale. Walijitolea wakachanga changa pesa ikatosha kitu kama 5,000.
Ndio.
Na tukapea huyo ndugu yetu Kimani huyo.
Na kweli unaona kwamba kwenye mitandao kwamba mliweza kupea kongole kwa kumsaidia. Sasa baada ya kumpea mkaachana pale.
After kumpea tulienda, yeye akaenda shughuli yake, akatuambia thanks, thanks, shukrani sana ndugu zangu, yeye akaenda shughuli yake na sisi tukaenda shughuli yetu.
Ndio.
Sasa hiyo video hata haikuwa ni post, ilikuja tu ikaleak kwa kuna wenye watu wanaona ni manage.
Ndio.
Hao ndo walikuja wakaweka kwa TikTok yangu, waka upload kwa TikTok yangu without my consent, wali upload kwa TikTok yangu.
Ndio.
So after hapo ikaenda viral. Ikaenda viral kabisa, watu wakaanza kuniulizia, oh, huyu jamaa anapatikana wapi, sijui nini. Nikaanza kuwapea namba.
Shikilia hapo. Baada ya video kwenda viral kabisa, wewe kama afisa ushaifanya kwenda kumtembelea kwake?
Okay, kuna video pia nilifanya hapo, nilienda after 4 days venye video ilienda viral, huyo madamu anaitwa Wangatai, hatukuwa tunajuana naye.
Ndio. Mm. Ndio.
Alikuja juu kwa TikTok pale kuna namba yangu ya simu niliweka. Alikuja akani DM, akaniambia mimi ndo nilikuwa nimefanyia Kimani ile video ya kwanza.
Eh. Ndio.
Akaniambia Rapson, shukrani sana kwa kusaidia huyo ndugu yetu, ulifanya kitu nzuri sana, pia umefanya video imeenda viral sana.
Oh. Mm.
Imereach wale watu wale well wishers wenye watakuja kusaidia ndugu yetu.
Oh. So mliandamana naye kwenda kwake?
Sasa after vile tuliongea nao madam, tuli create siku tukaandamana tukienda.
Ndio. Oh, mlipanga siku kwa hata video inaonekana kama mkambeba zawadi kadha wa kadha. Hali vipi vile mfika katika boma la Joram Kimani? Mnaweza kutupia taswira ni kulikuwa kuna kaaje?
Tulienda kwa tulipanga siku na huyo madam anaitwa Wagatai.
Mm.
Juu tulijuana naye through hiyo video yangu.
Ndio.
Tukaenda kwake, tukafika kwa before tuondoke tulijaribu kufanya shopping kidogo tu, ile kitu moja pia ukitembelea mtu kidogo pia yule jamaa ile hali yenye ako ndani, tukajaribu kununua vitu 2 3 4, tukampelekea kazawadi tu kidogo, tumpeleka at least maziwa ya mtoto na kitu yenye mtoto anaweza kula.
Mm. Mm. Ndio. Mm. Ndio.
Sisi tukaandamana nayo tukapelekea. So after kufika hapo tuliona tu environment ya mahali penye alikuwa anaishi, mahali penye alikuwa anaishi, ya tuseme tu yani ni ku struggle tu, ni ku struggle.
Mm.
Unajua mwanaume ni kung'ang'ana.
Ndio.
Mahali penye alikuwa anakaa pale.
Ndio.
Vile tumefika kwa nyumba pale akaanza
Well,
welcome tu vizuri, though tulipata alikuwa ametoka kidogo ameenda kufanya haka hustle.
Castle. Kwani ni mtu wa boda boda.
Lakini alikuja akatupata hapo.
Eh. Katika mtandao wako wa TikTok unaona kwamba watu walijitokeza, aliweza kusaidiwa na watu?
Aya, huyu jamaa alisaidiwa sana.
Mm.
Huyo jamaa alisaidiwa. Kuna watu wenye walikuwa wananitumia pesa, unakuta mtu ananitumia pesa anamforwardia.
Mm.
Kuna wengine wanataka kunitumia pesa, nawaambia hapana, nawapea namba yake, wanamtumia. Ni watu wengi sana wenye walikuwa wanajaribu ku reach out.
Oh.
Wenye maybe venye nilikuwa nimepin namba, Juliana, mara ya pili tulienda huko mara ya pili tukafanya interview.
Ndio.
Nikamfanyia interview.
Mm.
Hiyo interview nilifanyia mara ya pili, sasa ndio ilikuja ikaenda tena viral sana hata kuliko ile ya kwanza.
Oh.
So na hiyo tulikuwa tumepin hapo. Hiyo tulienda na huyo madam anaitwa Wangatai.
Kabisa.
Wagatai, hiyo tulikuwa tumeenda na huyo madam anaitwa Wagatai.
Mm.
Sasa tukasema hata mimi si, yani mimi nilijaribu tu kufanya, mimi si interview ama
Mm. Shikilia tu kidogo tu pale tu. Ni kwamba tu msikilizaji, tuko naye Rapson Windala, si ndio?
yeah, so
Kwenye TikTok ni Rapson Kenya. Ni kumbuka yeye ni afisa wa polisi pale, aliweza kumtembelea Joram Kimani baada ya video yake kusambaa kwamba akisaidiwa na maafisa wa GSU. Kwa hivyo inamaanisha kwamba polisi ni watu na utu, si watu ambao mko na fikra ambao mnafikiria huo ni wabaya. Unaona kwamba aliweza kumsaidia hadi kutoka kwenye maisha yake. Sasa tuendelee bwana Rapson. Baada unasema pesa iliweza kuchangishwa, si ndio?
pesa ilichangishwa mingi sana.
Mm.
Pesa ilichangishwa mingi sana kwa huyu jamaa. Na ingine alikuwa anatumiwa direct.
Mm.
And then through hiyo interview yangu alikuja akafanyia interview na jamaa fulani anaitwa Jeff kutoka Meruri TV.
Yeah. Namjua huyo.
Pia wakachanga changa hapo, wakachanga, Jeff akaunda group wakachanga changa pesa hapo hivyo.
Mm.
Sasa hapo ndo Kimani akaanza shida, akaanza kusema wamekula pesa yake sijui.
Sasa tukifikia pale, wewe ulikuwa pale Kimani vile vile alianza kupata pesa, maisha yake ilibadilika.
Maisha yake ilibadilika na sasa ilikuwa sasa hasikizi hata watu advice.
Eh. Oh, sema kwamba aliweza kumea pembe na kiburi.
Kiburi ilimwanza.
Na huyu wewe ni afisa wa polisi, si ndio? Na kwamba mnapokea mafunzo maalum. Ushajaribu kufanya uchunguzi kuona kumbe huyu Kimani mtu aina gani? Unajua penye nasema.
Umejua ule Kimani juu ule Kimani juu vile nilipost video ya pili, nilikuwa nimeenda kumfanyia interview nikapost video ya pili.
Ndio. Mm.
Juu zimekuwa mimi interview, lakini nilikuwa nimeenda tu pale ile, yani nilikuwa nataka tu watu wajue kitu inaendelea kwa huyu jamaa.
Mm. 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 Mm.
So Kimani nikamfanyia pale interview na mimi nikakuja nikapost kwa TikTok yangu.
Ndio.
Unajua sasa kuna mahali penye Kimani alikuwa anasema, mahali ilileta shida kabisa, ikaanza kutoa siri ya Kimani.
Mm. Ndio.
Ni kuna interview nilimfanyia, kwa interview pale alionyesha meno, kuna meno hizo ameweka, kuna meno, ana meno 4 hapa mbele.
Oh. Ndio.
So kuna nini fulani inaitwanga je nini yenye anabandika hiyo, kuna hiyo meno amebandika.
Mm. Oh, za kubandikwa pale sisi.
Sasa watu walikuwa wananipigia simu wananiambia huyu jamaa anadanganya, huyu jamaa ni mtu wetu hapa Saika, anadanganya.
Eh. Mm.
Huyo jamaa anadanganya, huyo jamaa hata hiyo meno alipigiwa kwa pombe, huyo jamaa anadanganya watu. Huyu jamaa hata mara bibi alifukuza. Watu ndio walikuwa wanasema, si nakwambia namba yangu iko hapo.
Oh.
Sasa watu walikuwa wanachukua namba yangu wananipigia wananiambia afande, huyu jamaa anawadanganya.
So ni jamaa anapiga mtindi.
Huyu jamaa ni mtu anadanganya, ni mtu anatumia mtoto kama ile sympathy.
Eh.
Anatumia juu alikuja after kumfanyia interview, soma juu alianza kupatapata pesa.
Oh. Ndio.
So after kupatapata hiyo pesa ilikuja ikapea ndugu yetu kiburi.
Ndio.
Sasa ndugu yetu akaona hata hakuna, there is no need venye anaweza solve mambo yake.
Oh.
Unajua watu uko sana, kwa ndoa watu uko sana.
Ndio. Mm.
Hata mimi huwa nakosana na wife yangu.
Mm.
Lakini mnakukosana iko na mnakosana namna Sasa mimi nikajaribu ku reach out nikamwambia, bro, mambo unafanya hii.
Mm. So nikuulize, ulijaribu kumuuliza, je, mke wako alienda kwa njia gani?
Hiyo anajaribu kuniambia ati bibi yake alimhanya, alimfanya nini, sijui mambo mingi.
Mm.
Sasa mimi kitu nilifanya, nili create time yangu.
Ndio.
Juu si nilikwambia nilikuwa napigiwa simu naambia huyu jamaa mambo ya huyu jamaa alifukuza bibi alifanya. So mimi nilijaribu nika create time yangu.
Ndio. Mm.
Nikaenda pale Saika kufanya tu kuinvestigate tu pale tu kwa watu wa pale bana about you jamaa, juu ndo wanamjua sana kuniliko mimi.
Eh. Mm. Ukienda tu kama raia wa kawaida tu.
Kama raia tu wa kawaida kuulizia ulizia about huyo jamaa, kuulizia ulizia.
Eh. Ewa.
Nikapata huyo jamaa, huyo jamaa ni ukora.
Eh.
Huyo jamaa alikuwa amedanganya watu kwa social media. So mi hata naweza omba tu jamaa kuja aombe watu msamaha, anadanganya watu kwa social media. Amefika mahali venye aliona pesa, video yangu ile ya kwanza ilileta pesa.
Mm.
Sasa alifika mahali akaona there is no, juu nilikuwa nimemwambia arudishe wife yake wa hakuna watu wenye watu kukosana na watu hiyo ni mambo madogo sana, ni mambo nakaa chini.
Ndio. Watu wanasema hakuna kosa ambalo haliwezi kusameheka.
Hakuna samea.
Unasema samea mara 7 mara 70.
So mimi nilimwambia ita wife yako mkae chini, msolve hii maneno.
Mm.
Msolve hii maneno mtoto.
Oh. So ulikuwa na dhana ya kuleta jamii pamoja, unity.
Jamii pamoja. Nilete unity jamii pamoja.
Mama, baba na mama wakuwe na mtoto pamoja, mtoto apate malezi ya baba vizuri. Eh.
Sasa lakini ndugu yangu naye alifika mahali akakuwa na madhara, alianza madharau kwangu juu anaona, juu aliona hiyo through nini saizi ameanza kugenerate a lot of money through hiyo sympathy, juu watu wa social media amekuja akachukua kile watu wa social media akaikusanya pamoja hivi.
Mm. Oh. Eh. Mm.
Yani juu na ukora alitumia uongo kudanganya watu kwa social media.
Mm.
Sasa watu kwa social media walifika mahali wakamuaccept. Juu hata niliona kuna interview by bibi yake alifanya, watu wataki kusikiza bibi yake wanamtusi pale kwa social media.
Oh.
Juu Kimani alikuja akawadanganya, akadanganya, akadanganya watu, akadanganya watu, akadanganya watu.
Mm.
Sasa ameweka watu box. So watu watataki kusikiza wife anasema aje, part B ya wife anasema aje.
Oh. Si kwamba mke wako watu wataka kumsikiliza, lakini kwamba akiweza patikana ako na ukweli fulani anaweza kusema.
Watu wataki kumsikiliza. Ule bibi yake ako na ukweli fulani.
Eh.
Juu pia kuna wenye walinipigia pia simu akaniambia Kimani ako na watoto wengine sijui ni watatu ama ni watoto watatu alizaa na bibi mwingine.
Mm.
Sasa watu walikuwa wanashangaa, wananipigia simu wananiuliza, mbona huyu jamaa, mbona huyu Kimani asichukue watoto wengine akuja kae nao venye anakaa na huyu mwingine huyu.
Mm. So jamaa amepanda panda tumbegu tumbegu pale pale.
Okay, kupanda si shida, unajua hatujui kitu shida ilimfanya akaachana na ule bibi yake mwingine.
Ah, unajua unasema kwamba sio unasema, watu wanasema.
Sasa watu ndo wanasema. Sasa watu walikuwa wanashangaa, wenye wanamjua karibu walikuwa wanashangaa.
Usemi wa eh.
Mbona asichukue watoto wengine?
Mm.
Amechukua huyu mmoja, Kimani huyu jamaa nduthi amechukua huyu mtoto mmoja huyu, Huyu mtoto mmoja amekaa naye juu anajua huyu anaweza mtumia kuunda pesa.
Oh. Mm.
Yani kaa tunasema je, ni source of, yani amekuwa amembadilisha, amekuwa source of income.
Mm. Ni kama brand yake sasa.
Yani ni kama ni brand yake, anatumia mtoto, of which ni mbaya.
Eh.
Ni mbaya sana kutumia mtoto, anatumia mtoto vibaya, anatumia mtoto kuunda saa hii pesa.
Eh. Kimani, kama ni kweli unafanya hivi kwamba kutumia mtoto mdogo kama wewe kama kitega uchumi, basi ndugu yangu haufanyi vizuri, haufanyi vizuri kabisa. So kwa hivyo Kimani sasa mnaongea naye ama bado?
Kimani saizi aniongeleshi.
Eh.
Sasa sasa ameunda pesa, atakuwa ananiongelesha.
Ndio. Eh.
Sasa ameunda pesa.
Eh.
Okay, sasa Kimani ni mtu saizi ameunda pesa.
Ndio.
Saizi pesa ina flow.
No.
So unaona sasa kila mitandao nienda anasambaa ndani.
Ndio.
Sasa ndio nakwambia alikuja akadanganya watu kabisa, amedanganya watu.
Mm.
Sasa watu wanaona chenye Kimani anasema ni right, chenye bibi yake anasema ni
Mm. Eh. Oh, kwa hivyo kwamba watu wako na dhana kwamba bibi ya Kimani ndio mwenye makosa.
alikuja aka create bad profile about wife yake, anasema bibi yake alimuhanya sijui akiwa na mimba.
Mm.
Hata kuna interview nilikuwa nimeona Tuko alikuwa amepost, Tuko watu wa Tuko walikuwa wamepost.
Oh, basi tukienda pale kwa Tuko basi kuna kwamba kweli watu wanaweza kusema kwamba huyu jamaa si wa kusaidiwa, huyu si jamaa wa kusaidiwa. Hatujui nini kitafanyika na Kimani. Labda Kimani mwenyewe ajitokeza atuambie ukweli ulivyo. Na si kwamba kama wewe ni bibi ya Kimani ambaye ulizaa na yeye mtoto ambaye anatembea naye, basi ukuje tuambie kisa na mkasa kilikuwa nini. Mlikosania wapi? Kama mnaweza, mbona Kimani hataki mrudi pamoja ama namna gani? Kwa hivyo wazo lako kwa watu ambao Kimani
Mi kwanza mi ningesihi tu Wakenya wapee chance wife ya Kimani, wasikize huyo mwanamke.
eh. Mm. Mm.
Huyo bibi kuna kitu yenye Kimani anajaribu kufanya, Juu sasa hizi nimekwambia venye amejua saizi anatumia yule mtoto kuunda pesa.
Mm. Mm.
Sasa imekuwa saizi hataki mtu, hataki huyo wife arudi.
Ndio.
Juu mimi mahali tumekosana na huyo jamani kumwambia simukae chini na bibi muongee, msolve hii maneno.
Mm. Mm. Ndio.
Hakuna watu wenye wakosani.
Ndio.
Watu wanakosana. Mimi na muadvise as a young father, unaona mi kama mzazi.
Mm. Pia wewe ni mzazi.
Pia mimi ni mzazi na muadvise kama mzazi. Hakuna watu wenye wakosani.
Mm.
Kwa hizo manyumba watu kosana, lakini watu Wanani wanasolve. Juu sasa yeye amefika mahali mpaka amepaka bibi, anasema bibi alimhanya akiwa na mimba. Sasa nimeona pale tuko amesema alimhanya akiwa na mimba. Sasa mimi kitu pia ilikuja ikauma Kimani sana, juu nilikuja nika comment kwa hiyo nini ya Tuko.
Ndio.
Nikaambia watu bana, mimi ni yule afisa mwenye nilisaidia huyu jamaa, nilisaidia Kimani akaenda pale viral. Nikaambia watu mwache kufuata mambo yenye Kimani anasema.
Ndio.
Nilijaribu kuambia pale Tuko. Juu kuna jamaa anaitwa Mohamed, kuna jamaa anaitwa pale Mohamed, anaitwa pale Alinur Mohamed.
Ndio.
Alikuwa amepost pale akasema kuna nataka watu wanisaidie namba ya huyu jamaa anaitwa Kimani. Nataka watu wanisaidie namba ya huyu jamaa, kuna mahali nataka nimsaidie. Juu venye Tuko alikuwa amepost. Sasa ilikuwa ni comment. Mimi nilienda pale nika comment nikaambia Ali Mohamed kuna watu wengi sana wanaweza saidia. Kuna wamama pale nje wenye wameacha na wanaume, wenye wameacha kwa hali mbaya. Kuna wanafunzi pale wajalipa school fees.
Kuna orphans pale.
Kuna orphans pale, kuna watoto pale kwa street.
Kuna watoto sahi kwamba kule Wajir hakuna maji kule.
So kuna pale watu Wajir, kuna Wajir, kuna huko maji, kuna watu wanakufa, yani kuna ukame ni mingi.
Mambo tu ni mengi ya kusaidia.
Mbezo mimi niliambia ndugu yangu Alinur Mohamed, hata afadhali asaidie watu wengine, kuna asaidie watu kama hao kuliko huyu jamaa mwenye anadanganya watu, Kimani Joram Kimani mwenye anadanganya watu. Juu amechukua mtoto amemconvert. Imagine uchukue mtoto umconvert kama ndio kitega uchumi chako. Sasa alifaidika, sasa hizi na mbona aongelei about vitu nyali through hiyo nini vitu ali achieve, hiyo aongelei, bado analia, bado analia mashida.
Ndio.
Hataki kurudisha bibi, Hataki kurudisha wife, hataki kupea wife chance asikike, yani amsikize. Watu uko sana ndugu yangu bana. Hiyo kitu inaniuma sana kuona huyo jamaa anatumia mtoto.
Vibaya.
Anatumia mtoto kuunda pesa, ni mbaya.
Nasema ni shukrani kabisa Bwana Afisa Rapson kukubali kutuambia mambo haya. Tunajua anasemanga utafute kina. Ukitaka kuzima moto anzia kwenye kina. Usizime tu moto ukisambaa. Unajua ukizima hapa hivi basi huko lingine utazima kabisa. Na wewe ni shujaa wetu. Hivi majuzi tumesherehekea mashujaa, basi wewe ni shujaa wetu kwamba uliweza kumsaidia, lakini kwamba aliyesaidika anataka kuharibu usaidizi huo kabisa. Lakini ni vizuri umesema ukweli na kwamba bibi ya Kimani kwamba ujitokeze useme ukweli wa mambo. Hii ni Longa Media. Hii ni story ambayo inashika kabisa. Huyu ni afisa wa polisi. Si rahisi kuwapata na si rahisi kuongea na si rahisi kupata afisa ambao anasaidia kama hao. Na tena mtoe dhana kwa akili kwamba maafisa wa polisi ni watu ambao hawezi kusaidia watu, ni watu wa kushika watu. Afisa hawezi kushika bila makosa, si ndio? Oh, by the way, watu niliambia madirector niliambia kwamba uko na uhakika kwamba huyu afisa atakuja. Leo imekuja kwamba imekuwa kwamba umetusurprise, umetushtua, lakini kwamba tumeongea, umetuelezea vile kumekuwa, na ni shukrani kabisa. Ubarikiwe sana, uendelee kufanya kazi nzuri hivyo tu. Kama kuna mtu mwingine tu utamsaidia. Huyu ni Catalyst ambaye yuko nyuma ya kamera kabisa na amehakikisha mpango mzima kwamba shughuli imefanyika hii hapa kabisa. Kufika pale Longa Media KE unaweza kusubscribe, like and share, unaweza kuona touching story kama hii ambaye mtu ambaye aliweza kusaidiwa na akaenda huko ndani. Kwa hivyo Rapson, nakupata kwa mtandao kama nani?
Kwa mtandao kila mahali inaitwa Rapson Kenya. Facebook Rapson Kenya, Twitter Rapson Kenya, Instagram Rapson Kenya, TikTok Rapson Kenya, kila mahali Rapson Kenya.
Mimi ni Ventress Mgala pale Facebook ama Vendy the Presenter, ama pale TikTok utafuta tu Vendy 540. Catalyst Media, fika pale kila mahali ni Catalyst Media, uweze kulike, subscribe na hivyo kabisa. Bye bye, let's meet another time. God bless you and thank you for watching and thank you for supporting us.